بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك. بك أستجير فمن يجير سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad na kizazi chake kitoharifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama mnakumbuka vizuri, tuko katika mwendelezo wa maudhuu au masala au qadhiya inayohusisha masahaba, kuwatambua masahaba. Na tukasema ya kwamba kwa nini tumeleta maudhui hii, kwa nini tumeleta mada hii? Hatuna lengo lingine isipokuwa ni kujaribu kuleta fikra na kuweka sawa yale ambayo yanasemwa leo hii kuhusu watu fulani, ya kwamba wanawatusi masahaba, wanawatukana masahaba. Suala ambalo tulilitoa ni kwamba man huwa sahabiyu. Tukasoma taarifu za ulama wa kiahli sunnati wal jamaa, wakiwemo ulama wa hadithi, lakini pia ulamau wa usuli. Tumeona kauli mbalimbali ambazo bado hatukupata kauli moja ya kwamba sahaba ni nani, ili tuweze kuhukumu katika yale magurupu mawili ya Waislamu. Moja lilisema ya kwamba masahaba wote ni waadilifu, na lingine likasema la, baadhi ya masahaba ndiyo waadilifu na wengine sio waadilifu. Kwa mujibu wa akwali za ulama, mpaka sasa nadhani majibu tutakuwa nayo vichwani vyetu, majibu tutakuwa nayo katika akili zetu, ni yupi ambaye anakaribia katika usahihi. Ndugu zanguni, lakini pia kama tulivyosema ya kwamba mada hii ni kubwa, masala ni kubwa, inahitajia ilmu na maarifa. Leo hii sisi Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kauli ya kwanza ambayo anashushiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamwambia bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hii inamaanisha ya kwamba Uislamu wa Muislamu na ili dini ya Muislamu iwe sahihi, lazima kwanza kabisa kusoma. Na tunaposema kusoma tunamaanisha ndiyo hiyo ilmu yenyewe, ndiyo hayo maarifa yenyewe, kwa maana ya kwamba kadhia zote ambazo zitahusisha mambo ya Waislamu lazima ndani yake kupatikane ilmu na maarifa. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, ya kwamba kutafuta ilmu ni wajib, faridhat ni wajib kwa kila Muislamu mwanamke na mwanamume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa analenga nini? Alikuwa anajua ya kwamba kuna mambo katika dini ya Kiislamu, kuna mambo yanayohusu Waislamu lazima yatahitajia ilmu na maarifa, na ndio maana akahimiza sana watu wasome. Na kwa kuwa Bwana Mtume anaujua umma wake vizuri, Akahimiza watu wasome, na leo hii tuko kwenye matatizo kama haya, bado hatujakubaliana vizuri, tuhuma zimekuwa ni nyingi, lakini sisi tutajaribu kuelezana na kukumbushana kwamba hizi kadhia ambazo zinatuhusu sisi Waislamu, kwa nini tusikae chini tukazijadili vizuri kiilmu, kimaarifa, tukikaa mbali na chuki na taasubi na kutokupendana? Kwa nini tusikae tukazungumza? Kwa hiyo tukaandaa masomo kama haya, lengo likiwa ni kukumbushana. Tukibakia katika ilmu pia vile vile wenzetu washapiga hatua katika masala haya, wale ambao sio Waislamu kwa asilimia kubwa wako mbele sana katika masala ya ilmu, na baadhi ya nadharia zao au mambo yao wanayoyafanya katika ilmu yanatokana na Uislamu wetu. Nitatoa mfano, ukirejea Suratul Fil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, je, ulipata habari za watu wa tembo? Unawajua watu wa tembo? Katika ndani ya sura hii aya moja inasema wa arsala alaihim tayran ababil, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma ndege kwenda kuwashambulia kina Abraha na wenzie wakati wanaelekea kuvunja Al-Kaaba. Ndege wale tarmihim bihijaratin min sijil, wakawa wanawapiga wale mabwana kwa mawe kutoka katika moto wa Jahannam, kutoka motoni. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, ule moto au vile vijiwe vikawafanya kina Abraha wakawa ni kama majani ambayo ameyatafuna mbuzi kisha akayatema, kwa maana walisagwasagwa kabisa. Hii ni sura katika sura za Qur'ani ambayo Qur'ani hiyo inamilikiwa na sisi Waislamu. Wenzetu wakaja kusoma, angalia ilmu na maarifa, wakatoka na nadharia ya kutengeneza ndege tairat jawia, ndege zile za angani ambazo leo hii zinatumika kwenye mashambulizi. Katika historia ukisoma, tunaambiwa wale ndege tairan ababil walikuwa wamebeba vile vidongo kulia, kushoto na mdomoni mbele. Lakini angalia hizi ndege ambazo wametengeneza wenzetu ni vile vile. Leo hii mbele ndege inatoa bomu, kulia ndege inatoa bomu, lakini pia kushoto ndege inatoa bomu. Maarifa haya na ilmu hii wasiokuwa sisi wameitoa wapi? Ndani ya Qur'ani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza, akamwamrisha mtume wetu kwanza kabisa, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kumtambua Mungu, soma kumwelewa Mungu. Sasa na sisi Waislamu kwa kuwa tunajinasibisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kufata kama alivyokuwa anafanya, kwa maana tujifunze, tusome, tuwe na ilmu, tuwe na maarifa. Nadhani tukiwa na hayo mambo, hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zipo miongoni mwetu hazitokuwa na nafasi. Tukiendelea katika mlolongo wa mazungumzo yetu, tumeona taarifu nyingi sana kuhusu sahaba ni nani, na tumetaja majina ya ulama wa ahli sunnati wal jamaa waliohtalifiana katika kumweleza sahaba ni nani. Na sisi hapa tunatafuta taarifu moja ambayo itaamua maswahaba wote ni waadilifu au itaamua baadhi ya maswahaba ni waadilifu na wengineo sio waadilifu. Hicho tu ndicho ambacho tunakitafuta ili Waislamu waelewe, umma Muhammad uelewe. Ndugu zanguni, tukiendelea katika taarifu ambazo tunazo, yaqulu al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Ukija kusikiliza taarifu ya Ahmad bin Hanbal ambaye ni alimu mkubwa huyu, ana vitabu, anasema yeye as-sahabiyu, kwamba sahaba innahu yutlaqu ala man sahiba an-nabiyya, sallallahu alayhi wa alihi, kwamba tunaposema sahabiyu, ili jina ataitwa yule ambaye sahiba nabiya, alikuwa sambamba na mtume. Tena ametumia neno man, yutlaqu ala man. Hii man pia tuitizame ni nani, sawa sawa huyu Muislamu au sio Muislamu. Muhimu tu sahiba nabiya, alikuwa yuko pamoja na mtume. Lakini akasema sanatan au shahran au yauman au saa. Ima mtu huyo ambaye alikuwa pamoja na mtume sawa sawa, iwe mwaka mmoja, iwe mwezi mmoja, au iwe siku moja, au iwe lisali moja, huyo ni sahaba. Subhanallah. Sasa waliokuwa na mtume ni wengi, na hapa ikuwekwa sharti kwamba lazima awe Muislamu. Ina maana Imam Ahmad bin Hanbal ametoa nafasi kwa yoyote ambaye alikuwa karibu na mtume kwa muda wa mwaka au mwezi au siku au saa, huyo ni sahaba. Lakini akaendelea akasema, au raahu mujarrad ru'ya, au akamuona mtume tu kwa kule kumuona basi, asiongee naye, asiwe naye pamoja, kule kumuona mtume tu, huyu kwa Imam Ahmad bin Hanbal anatambulika ni sahaba. Sasa jaribuni kutizama ndugu zanguni, kwa taarifu hizi waliomuona mtume ni wengi, wapo waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Je, tuwahukumu kwamba wote ni masahaba na wote ni waadilifu? Maana ukisoma taarifu ni masahaba hawa, na Imam Ahmad bin Hanbal ni mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo tukichukua kauli yake tukaitabikisha kwa wale waliomuona mtume na wale waliokuwa karibu na mtume kwa mwaka au mwezi au siku au saa, je, tutapata jibu ya kwamba wote ni waadilifu na wanaenda peponi? Mifano iko mingi sana katika historia, ndugu zangu, watu ambao walimzunguka mtume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alipofika Madina, kulikuwako na Mayahudi, aliishi na Mayahudi. Kwa mujibu wa taarifu ya Imam Ahmad bin Hanbali ya kwamba kila aliyokuwa karibu na mtume kwa mwezi au mwaka au saa au siku, au amemwona mtume tu kwa kule kumuona mara moja ni sahaba, basi pia Yahudi atakuwa sahaba. Sual, Yahudi pia atakuwa ni mwadilifu na ni peponi? Hali ya kuwa Qur'ani tukufu imetuambia bismillahir rahmanir rahim, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba Mayahudi hawatokuwa radhi na wewe mtume milele na milele. Tena ametumia neno lan, na lan katika Kiarabu inamaanisha abadia mutlaqan. Mayahudi hawatokuwa radhi na mtume. Sasa Yahudi alimuona mtume kwa mwezi, kwa saa au kwa mwaka, kwa mujibu wa taarifa ya Imam Ahmad bin Hanbal kwamba kila aliyemwona mtume huyo ni sahaba, Yahudi pia atakuwa ni sahaba. Sasa haya ni maswali madogo ndugu zanguni ambayo tunatakiwa sisi Waislamu tujiulize. Tunaenda wapi? Tunafahamu nini kuhusu sahaba? Lakini pia akasema Imam Ahmad, walaalla min amthilati alladhina raauhu mujarrad ru'ya, na huenda katika mifano ambayo ya watu waliomuona mtume kwa kule kumuona tu, alladhina hajju ma'ahu fi hijjati alwidai, ni wale ambao walihiji na mtume katika ile hija ya mwisho. Wapo watu wengi waliomuona mtume pale. Ina maana wale wote tuwahukumu ni maswahaba waadilifu na wote ni peponi. Ndugu zanguni, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi ni kuelewa mambo yanayotuhusu Waislamu. Kipindi kijacho insha Allahu ta'ala tutakuja kuendelea na taarifu za ulama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.